WETANGULA, it is the must, you are going to die. Nimeleta hapa mada ya Cyrus Jirongo na Mr. WETANGULA. Lazima tochi itafanya kazi, mupende msipende. Ikizima saa hii bado inamulika makaa. Ndio unaona WETANGULA ameenda India kutibiwa. Ile wakati itazima, mahali WETANGULA atakuwa ama mtu yoyote atakuwa, itazima na yeye. Hatuwezi ruhusu viongozi wetu wauawe kiunyama.
Lazima izime.
It is a must.
Lazima tu izime.
Tochi ikizima lazima izime na mwanasiasa mkubwa hapa Kenya,
Eh.
ikuwe umbwa, ikuwe lion, ikuwe nini, lazima. Hata kama ni mimi zime, mimi sina shida, kukufa ni kawaida. Mr. Speaker, haiwezekani WETANGULA saa 5 ako Karen, saa 6 amepatikana na ajali kule mbali. Ukipiga calculation ya gari hiyo masaa Yesu ruhusu. Lazima sisi kama Waluhya, Mr. Speaker please, nakuomba tu Mr. Speaker, hii bunge inaendanga mpaka saa 2 na mimi nikiongea hapa sitapewa nafasi ingine, ninaenda nikiendanga. Mr. Speaker, haiwezekani Mr. Cyrus Jirongo amekuwa Karen saa 9 amepatikana kule Naivasha amepata ajali, na wakati amepata ajali ati driver Climax peke yake. Kwani Waluhya tumelaniwa tuna smartphone? Hakuna Mluhya ambaye angetoka nje na smartphone kama hii ya 50,000. Hii imeisha screen mbele na nyuma imeisha, mbele nyuma, kando kando imeisha. Hakuna mtu angerekodi huyu ni Cyrus Jirongo amepata ajali masaa fulani. Tunataka WETANGULA akuwe responsibility kwa DCI. Kama hatakuwa responsibility, it is the must. It is the must. Watu wamekuwa wagonjwa, hata baba Raila Amolo Odinga amekuwa mgonjwa, akaenda India akakufia huko. Wewe WETANGULA, it is the must, you are going to die. Give me a time. I'm finished. Namalizia. Namalizia.
Lazima iko
Namalizia.
Lazima ipige kiasi. Sio kama inaweza
Namalizia.
Speaker.
Mimi nakupea dakika moja. Amemaliza niko hapa. Hao watu wanataka kuongea.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea dakika moja.
Eh, najua.
Strictly 1 minute.
1 minute.
Mpaka ifike 10.
Mimi nasema hivi, Wakenya hawapendi ukweli. Mimi nasema lazima WETANGULA, one day, one time you are going to die. Mimi NURU OKANGA, I'm going to die. Finally, nataka niambie bunge la mwananchi Jacaranda na Kenya mzima, wale watu ambao wanakejeli Winnie Odinga, stupid, fuck your ass. Thank you very much.
My brother anaitwa Nuru. Hii yenye mnasema tochi. Hii mambo na tochi, Mr. Speaker sir, ni vitu za watu kudanganywa. Mimi kama mtu wa Ford Kenya na mtu ambaye anaamini Baba wa Roma, Baba wa Roma has nothing to do with Jirongo. Na hata ukiweka level moja Jirongo na Weta hawezi kuwa page moja. Sasa ngargo wanatafutiana nini? Sasa hizo vitu za tochi zenu zitazima.
Weta bado yako. Jana amekuwa na mkutano Naivasha, amekuwa anafanya kazi ya bunge. Sasa watu ambao kusema kwamba mnaenda India, nyie labda mtu mwingine ameenda India, lakini si Weta. Weta yako na yeye ataendelea kukua pale. Mada ya pili, kuna hii siasa ambayo inaendelea hapa ya familia ya mzee Raila Amolo Odinga. Na mimi huwa naambia watu ya kwamba Raila alikuwa ni mjukuu wetu kama Waluhya. Na ukiona ya kwamba ile upendo ambayo tulikuwa naye ni kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba alikuwa ni mjukuu wa Nabongo Mumia namba 11. Saa hii hayuko. Sasa ile kitu mtafanya ODM, tumeambia Sifuna achukue ODM kwa sababu ni chama yetu. Mwendo ni ule ule na hakuna kitu itabadilika. Vile tulifanyia pale Thika, Ford Kenya tukachukua ikarudi nyumbani. Hata Mr. Speaker ni protect. Vile tulichukua Ford Kenya pale Thika, ndio ODM inarudi nyumbani. Sasa watu wa Nyanza mjipange tu. Hiyo group ingine itabidi mjipange. Lakini ODM inarudi nyumbani na hamuna mambo ingine. Sisi mambo tunasema ni two term. Tuko na Ruto pale. Hii mambo ya mtu mwingine amekuwa hapa anasema ya kwamba nashangaa sana. Ati Mkamba anasema ya kwamba amekuwa ODM. Siku gani umewahi sikia Mkamba kwa ODM? Si wanakuanga Wiper? Si wanakuanga Wiper? Hakuna siku Mkamba amewahi kuwa ODM. Sasa mambo ya ODM achane nayo. ODM acheni watu wa Western na Nyanza na Coast na hapa Nairobi. Lakini mambo kusema kwamba wanafanyanga zoning hapa Nairobi kwa sababu ati na Mkamba, kwanza namba zao haziruhusu. Wache kudanganya. Kalonzo Musyoka hawezi kuwa president wa hii nchi. Hiyo mjue hivyo. Jambo la mwisho, mambo ya Oburu Odinga na Winnie. Wewe unaingilia mambo ya familia moja kama nani? Unapata tu mtu hapa ameinua macho na mdomo anasema ya kwamba ati Winnie ako sawa, ati akipinga Oburu. Oburu ni baba ambaye amebaki kwa hiyo boma. Oburu Odinga kama hamjui, wacha niwaelezee. He is now the leader of the Jaramogi Odinga family. Na Oburu si mjinga. Oburu alichukua Junior akampatia akasema kwamba sasa wewe kwa hii nyumba ndogo ya Raila wewe ndio kiongozi, hata si Winnie. Mliona ama hamkuona? Sasa kama kuna mtu anaweza jitokeza kwa familia ya Raila Amolo Odinga na tutamuheshimu. Na mimi najua marafiki zangu mashemeji wa Jaluo hawezi amini uongozi wa msichana na wa mama hapo Kenya hatujafika. Sasa labda ni Raila Junior. Wakileta Raila Junior achukue ODM tutasema asante. Lakini kusema ya kwamba mambo ya hii msichana akuje polepole, sasa ni MP, labda akuja jaribu hapa Kibra aone kama atawezana. Lakini sasa Kibra, unajua Waluhya nasi tumesema ya kwamba viti zenye zilikuwa zetu tunachukua Nairobi zote. Tulikuwa tunawapatia viti. Salamu nitatuma, lakini nasema hivi. Nasema viti za Waluhya Nairobi tunarudisha. Hii ya Kibra tunarudisha yetu. Hii ya Lang'ata tunarudisha. Hata hii ya Embakasi tunarudisha. Sasa kwa sababu Raila hayuko, tulikuwa tunawapatia kwa sababu ya Raila. Hata hapa Mathare tunachukua. Anthony Alocha ajipange. So kuna mtu Mr. Speaker amesema kuna swali. Oh, unataka kunijua? Mimi naitwa Ken Pima kutoka Bungoma, mtu wa Baba wa Roma, na Baba wa Roma ndiye kusema, hakuna mtu mwingine.